Sasa kama waziri wa mambo ya nje nataka Wakenya mjue ukweli wa mambo. Kwa sababu umeona mtu akisema ati baba, watu wa Kenya wamelipa 2 billion ili waweke ofisi ya Raila akiwa African High Representative for Infrastructure based in Addis Ababa. Na yeye mwenyewe anaweza akaongeza hapo. Lakini urongo, nimeona uongo wa ajabu. Nchi za Afrika zinalipa pesa fulani to what is called contribution, assessed contribution by every member state. Na kwa sababu ya population ya Nigeria walikuwa wanalipa pesa kushinda hata Kenya. Kenya was in the second, third tier. Libya kwa sababu alikuwa na mafuta mengi chini ya brother Gaddafi, Muammar Gaddafi ambaye aliuawa kinyama hivi hivi, walikuwa wanalipa nyingi zaidi. Sasa haiwezekani if you are African High Representative huwezi basi ukasema ile pesa Kenya imelipa ndio inaenda kulipa Raila. Uongo wa ajabu. Kwa hivyo hao watu ni waongo, waongo, hata hawajui Afrika inafanya kazi namna gani. So Raila Amolo Odinga alipochaguliwa as the African High Representative for Infrastructure, na amejaribu hiyo kazi vizuri zaidi. I know the work he has done in the DRC kuunganisha kutoka kuwa na highway kutoka Indian Ocean mpaka Pacific Ocean. Ni engineer. Na kwa vile vile ambavyo alikuwa tayari kuunda nchi yetu na ako tayari bado kuunda nchi yetu hii. Kwa hivyo mtoe hiyo machafu ambayo aliongea mambo haya hajui. Hajui kabisa, because I remember his tickets used to come from Addis Ababa. Hakuwa analipiwa na Treasury ya Kenya. Kwa hivyo hata Yatani should have made it plain kwamba every cent Raila was using in that office was coming from the High Commission, I mean from the Commission headquarters in Addis Ababa. Ni lazima tutetee baba, ama sivyo? Na mimi nikimtetea kila mtu wa Kenya anajua mimi sijui kuongea urongo. Afadhali uniue kuliko nikudanganye. Na sijui kuiba. Wizi hii subsidy, kama vile dada Martha amesema, ile pesa ambayo Uhuru alikuwa amenegotiate na mama mmoja ambaye ni managing director wa IMF, akasema watu wangu wana njaa, wacha wapatiwe subsidy ya mafuta na subsidy ya